Uhali gani unayenisikiliza wakati huu? Leo nitakusimulia hadithi itakayokujenga na kukupa mafundisho makubwa ukizingatia. Hadithi hii inamhusu bidada Clara. Clara ni raia wa kigeni kutoka Ufaransa. Alikuja kutembea katika visiwa vya Zanzibar kama mtalii. Lakini katika nyakati zake hizi za kuwa hapa Zanzibar akivitembelea vivutio mbalimbali vyenye kuvutia. Na tunaijua Zanzibar, tunajua mvuto wa kisiwa cha Zanzibar na vile vivutio vyake vilivyopo ndani yake. Siku moja baada ya kutoka kulitembelea pango la Kuza Cave, Clara alikuwa akizunguka katika pwani za Jambiani. Basi wakati kwa huko akakutana na kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Pandu. Pandu kiasili ni mwenyeji wa Makunduchi. Pandu ni kijana aliyekuwa na ndoto kubwa sana za siku moja kuja kumiliki kampuni yake ya utangazaji, lakini elimu yake ilikuwa ni ngazi ya diploma katika uandishi wa habari. Mbio zake zilikuwa ni ndefu sana kutaka kuifikia hii ndoto itimie, lakini changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Mara kadhaa alijaribu kuajiriwa katika taaluma yake, lakini akajikuta kuna nyakati pia alikuwa akikopwa mshahara wake, akikopwa mapato yake miezi mitatu minne, wala hajauona mshahara wake uko wapi. Jambo hili lilimvuruga sana Pandu, na wakati alikaa akajifikiria, hivi hii ni nchi gani hii? Ni kweli inatukumbuka raia wake? Ni kweli inatuhurumia? Ni kweli inataka sisi? Iko wapi thamani ya malipo ya ada aliyoilipa mzee wangu? Iko wapi thamani ya fedha zilizonisomesha kutoka darasa la kwanza mpaka kufika ngazi ya kuchukua diploma ya uandishi wa habari? Wakati anasoma Pandu ni wakati ambao hakukuwa na elimu bure kama sasa ambavyo mnatangaziwa elimu bure. Ndoto ya Pandu ikamwaminisha ya kwamba anatakiwa kubadilisha gia angani, ashike njia nyingine ili imfikishe kwenye matumaini au mafanikio na malengo ya yale anayoyataka. Na hii kwa kijana wa kisasa usije ukaiogopa. Vipo vitu tunavifanya tunafurahi, lakini havitufikishi kule tunakotaka kufika. Hivyo wala haitakuwa dhambi siku mwenyewe ukiamua kusema kwamba hapa nilipofika, acha nibadilishe upepo kwa ajili ya kuijenga nguzo yangu ile imara ninayotaka iwe. Basi siku ile inayoitwa ya bahati ya mtende au nyota njema huonekana asubuhi, ilimkuta Pandu jioni ya saa 12 katika fukwe za Jambiani. Alikuwa akijishughulisha na uuzaji wa madafu, beach boy, anauza madafu. Alimuona Clara. Hello, ndo salamu ambayo aliitoa Clara kwenda kwa Pandu. Can I have one? Kimombo pale, kikoroni pale, kikapita kwa muda mrefu. He was so happy to see her. Na moyoni mwake basi moyo ukasema hii ni tiketi. Tiketi ya kuniondosha katika taifa hili kwenda katika nchi za ughaibuni ndio hii. Basi siku ile ilikuwa ni ya salamu, kufurahi. Clara akajenga mazoea mara kwa mara kwenda kwenye ufukwe huu na kukutana na kijana huyu. Clara, hisia za mahaba zikamjaa kwa kijana huyu. Clara alikuwa umri wake umekwenda kidogo. Usiache kuifuatilia sehemu ya pili ya hadithi hii ambayo tumeipa jina au kichwa cha habari, Cha marehemu aliyeshiriki maziko yake. Mimi ni mwenenu Bin Nasib.